Tunahitaji sisi unapokuwa umejikita katika kilimo, basi udongo uwe na pH 7. pH 7 inaweza kuwa na kiasi kidogo kwa maana ya plus or minus, ili itakapokuwa imekusaidia. Ukiwa na udongo na pH 7 ndio unaweza ukazalisha vizuri mazao yako. Lakini inapotokea sasa labda udongo wako una pH ambao ni chini ya 7, maana yake labda iko ni 4 au 3, maana yake tunajua kabisa huu udongo sasa unakuwa na acid. Hadi sasa hawa wataalamu wameweza kukusanya sampuli kutoka mikoa 18 ya Tanzania bara, ambapo wamekwenda katika ngazi ya kata, na mpaka sasa hapa tunazo sampuli 30,040 ambazo zimekwisha kukusanywa, na ndio kama nilivyoeleza kwamba hii sampuli zimetoka katika mikoa 18. Na hili zoezi sasa ni endelevu, kwa maana kwamba tunataka kukamilisha kukusanya sampuli za udongo kwa kila kata hapa nchini.
Tunahitaji uzalishaji ambao uongezeke mpaka kufikia tani milioni 1 ifikapo 2025. Sasa tunafikaje hapo? Moja, kuhusu ugunduzi wa mbegu, nataka tuniseme tu kwamba tumeshagundua mbegu bora za korosho 54, na inatufanya sisi Wizara ya Kilimo kwamba tunajivunia kwamba hakuna nchi yoyote ya Afrika ambayo ina ugunduzi ambao umefanyika na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania chini ya Wizara ya Kilimo. Hakuna katika Afrika.
Wakulima wengi katika maeneo haya baada ya kujua viwango vya virutubisho kwenye udongo wao, kwa kiasi kikubwa wameweza sasa kufanya matumizi sahihi ya mbolea kwa mazao husika. Siku za nyuma ilikuwa kwamba mkulima anaenda kwenye duka la pembejeo, ananunua mbolea yoyote ambayo itakuwepo pale kutokana na bei. Lakini sasa hivi baada ya kuelewa kukua juu ya kitu gani kimepungua, kitu gani kinatakiwa kirekebishwe kwenye udongo, wanakuwa sasa wanaenda dukani wakati wanajua kwa uhakika kabisa mbolea gani itatakiwa kwa wakati gani, iwekwe kwa kiasi gani na iwekwe kwenye zao gani. Hii ni mapokeo mazuri ya kufanya tathmini ya udongo kabla hujalima.